Tena vile vile anarudisha wengine na wengine anawapeleka katika
Weka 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 kwa
nini zingine, department zingine. Hiyo si poa. Inafaa ukishafuta watu kazi, kwa sababu vijana walikuwa wamesema hawa hatuwataki, haipaswi tena kurudisha watu kama wale. Angechagua wale wengine.
Yeah people, this a boy Dojes Dogo, rais wa KUT mwenyewe mtu wangu. Kama unavyoona pembeni yangu leo niko na mshikaji ambaye anataka kujieleza, labda mngependa kujua yeye mwenyewe ni nani na anataka kusema nini. Inakuwaje bro?
Naitwa Job Chesebe, niko mji wa Eldoret.
Ehe. Labda kwa kwanza tuanze na hii nani ambaye rais wetu aliweza kuchagua hii kabineti ya juzi. Wewe labda kama mkazi wa Eldoret, wewe unasema uko na maoni gani kuhusu hayo nani?
Kulingana na hii cabinet yenye mtukufu rais aliweza kuchagua, kidogo kuna dosari. Hangeweza kurudisha wale watu ambao alikuwa amewafuta kazi, tena vile vile anarudisha wengine na wengine anawapeleka katika
Weka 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 kwa
nini zingine, department zingine. Hiyo si poa. Inafaa ukishafuta watu kazi, kwa sababu vijana walikuwa wamesema hawa hatuwataki, haipaswi tena kurudisha watu kama wale. Angechagua wale wengine ambao wako competent na kazi kama hizo.
Na kuhusu kuweka wale watu ambao walikuwa katika chama ya upinzani, hiyo kwa maoni yako unasema namna ako sawa, aliamua kuweka chama cha upinzani pia kwa katika hiyo cabinet au unasemaje?
Hapo kidogo naweza kusema alifanya vizuri na vile vile si vizuri sana. Kwa upande ya kufanya vizuri kwa kuweka wapinzani kama Mheshimiwa Joho na Mheshimiwa Oparanya, alifanya vizuri, lakini kwa njia nyingine upinzani umekufa kabisa kisiasa, sababu wale ndio waliokuwa washikadau wa upinzani katika nchi yetu hii ya Kenya.
Na labda kama ungepewa fursa uwe wewe ndo rais wa Kenya, wewe ungefanya nini tofauti na kitu ambaye rais wetu aliweza kufanya?
Mimi ningeweza kufuata maoni ya wananchi. Wananchi wanataka wafanyiwe nini na nini na nini, ningefanya hivyo. Singeweza kutumia kifua na ujuzi wangu na ujanja wangu kuweka kufanya mambo ile ambayo wananchi hawataki, lakini kama ninawalazimishia, mimi singefanya hivyo. Mimi ningefuata maoni ya wananchi kabisa.
Ruto, ni kitu gani ambao ungeweza kumwambia?
Ningeweza kumwelezea rais wetu wa nchi ya Kenya kidogo asiweze kutumia kifua, akaweze kusikiliza maoni ya wananchi wanataka namna gani. Kama ni ajira aseme na afanye, isikuwe tu kila wakati tumetenga, tumetenga, tumetenga na hatuoni kabisa chochote. Ningemuadvise aweze kama ni kusema vijana wapate ajira kweli, tuone kabisa kabisa vijana wanapata ajira. Kama ni mambo ya uchumi ndio imekuwa ikisumbua kila Mkenya, uchumi ni mbaya kabisa. Ningeweza kumshauri mtukufu rais aweze kurudisha uchumi chini ili kila Mkenya yote aweze kujimudu kimaisha.
Na nafikiri umesikia Eldoret inaenda kuwa city, na kuna watu wamesema Eldoret haijafika kiwango cha kuwa city. Labda wewe kama mkazi wa Eldoret, sema kweli, Eldoret imefika kiwango au unasemaje?
Mimi naweza kusema imeweza kuhitimu, sababu inakuwa city kwanza, ndio mambo masuala mengine ya kisiti iweze kukuja katika mji wetu wa Eldoret. Isipokuwa kuna mambo fulani fulani hapa Eldoret, kusema tu kweli hatujahitimu kwa sababu barabara ni mbaya. Vitu tu mingi si sawa sana vile.
Kwa hivyo wewe unasema imepita kuwa city au bado?
Bado.
Bado kidogo.
Bado.
Kwa maoni yangu bado, kwa maoni yangu kuhusiana na hii Eldoret kufikia city
Bado, bado, Bado. Bado.
Na, labda kitu ya mwisho ambao unaweza kuambia Wakenya ambao wanakutazama, unaweza kuwaambia nini?
kwa sababu
Mimi naweza kuwaambia Wakenya wasikae chini na kunyamaza na kulala, wapike kengele, wapike tarumbeta ili ujumbe wao kabisa ukaweze kumfikia rais, na huenda pengine rais anaweza kusikia hiyo maoni ya Wakenya na afanye vile vile.
Na kuhusu Gen Z kwenda maandamano, wewe ulikuwa unakubaliana nao vijana kwenda katika barabara au ulikuwa unapinga?
Vijana mimi nakubaliana nao kwa sababu hawa ni watoto wale ambao sisi tumezaa na hata sisi wenyewe tumeshindwa kuwalea, wanaumia, wamesoma. Haswa mimi mwenye nazungumza hivi niko na wasichana wangu wawili wamehitimu katika vyuo vikuu, hawana ajira kabisa, completely, hakuna pesa, hakuna chochote.
Sitaki kuongea kwa redio. Kitu umesikia kuhusu venye anafanya?
Vijana mimi nawaunga mkono sababu hata kama hawangekuwa vijana hii maneno haingefanyika. Mheshimiwa mzee retired waziri mkuu aling'ang'ana na maandamano sana haikusikika, lakini kiasi kidogo mimi naona ya vijana ni kama yamesikika.
Na watu wanasema vile vijana wa Gen Z wameamuka eti imeweka chini siasa za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, maana yeye alikuwa akisema ni maandamano twende hivi watu, lakini wamesema vile Gen Z walisimama wakasema hiyo umaarufu wake umeenda chini. Kwa hivyo wewe unakubaliana na hiyo maneno au unasemaje?
Nakubaliana na hiyo maarufu ya mzee imeenda chini, sababu mzee amefanya maandamano mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka rudi, hakuna tofauti, hakuna mtu anayesikiliza mzee. Mzee akisema anaenda maandamano, yeye ataenda tu maandamano, hata watampatia escort polisi wasindikize mzee kufanya maandamano, baadaye narudi anakaa chini ananyamaza, hakuna mabadiliko yanafanya. Lakini vijana kweli kabisa kabisa, nimewaona na Wakenya wameona vijana at least wameleta change.
Na sijui pia kama wewe ni mtu wa spoti, tuliona juzi Eliud Kipchoge aliweza kushindwa kwenye ile mbio yake ambayo alikuwa pale. Wewe labda unasema labda ilikuwa ni script tu imeandikwa ama yeye mwenyewe aliamua kushindwa tu hiyo mbio?
Mambo ya spoti sijui.
Sawa, asante sana mtazamaji wangu wa KUT Online TV, bila kusahau kumbuka tuko na Wazito 254. Shukrani sana kuweza kuongea na sisi kama media.
Asante sana.
Asante.
Asante.